Wa mbinguni. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Mtu akutenganishe na vyovyote vile, lakini asikutenganishe na Baba wa mbinguni. Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Shetani anaweza kukupa raha, lakini hawezi kukupa furaha. Dhambi inakupa raha, lakini inakuondolea furaha. Kama unabisha, jaribu. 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 Dhambi inachokupa siku zote ni raha. Utasikia raha, raha. Kwa sababu dhambi ni tamu, lakini mwishowe inakuwa chungu. Kwa hiyo inakupa raha, alafu inanyang'anya furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kawaulize watu wote walio kwenye ndoa, kawaulize. Wanapoamua kuishi maisha kutoka nje ya ndoa, dhambi inawapa raha, lakini inawaondolea furaha. Kwa hiyo ikishampa raha alafu inamuondolea furaha kwenye hiyo ndoa huko ndani, sasa hakueleweki. Kila ukija unamuona mume wako ovyo, kila ukija unamuona mke wako ovyo, kila ukija ni magomvi, kwa sababu ndicho dhambi inachofanya. Inakupa raha alafu inakuondolea furaha. Ikishakuondolea furaha, huwezi kuishi kwa amani kwenye hiyo ndoa, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu inayotufanya tufurahie ndoa zetu, ndiyo nguvu inayotufanya tuishi maisha matakatifu, ndiyo nguvu inayotufanya tukatae dhambi. Lakini furaha ya Bwana imeondoka sasa, umebakia na raha uliopewa kwenye dhambi. Hebu fungua pamoja na mimi, nataka nizidi kukuonyesha tu kwamba furaha inafungamanishwa na Mungu, lakini sio na kitu chochote. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari ule wa 17. Mstari ule wa 17 anasema, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Nataka uone hiyo neno, akiwashibisha mioyo, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Ni nani huyu? Huyu ni Mungu. Kwa hiyo furaha hupati mahali pengine popote isipokuwa unaipata kwa Mungu aliye hai. Kutoka hapo tuangalie Zaburi.